Usiku wa takribani kwenye saa 5 hivi usiku nipo katika viwanja vya Gymkhana Ramadhani Cup, yani muda wa kufuturu, kila sehemu kuna michezo inaendelea. Huu utamaduni kama ulikuwa hujui mtazamaji, huu utamaduni umeanzia Saudi Arabia, Qatar. Wao ndo waanzilishi baada ya kufuturu, baada ya kuswali, mara nyingi walikuwa na michezo. Lakini nimekuja mmoja kati ya academy ambayo kuna mtu ambaye ana watoto, anawasaidia watoto wengi sana. Sawa eh? Nimekuja kwa ajili ana under 9. Tanzania hakuna under 9. Under 9 ni sifikiri, nafikiri ndo mtu pekee ambaye ana under 9. Lakini nisiongee mengi, yuko ataelezea, yani ataelezea. Kwa hiyo wewe nifuate mimi tu. Sawa eh? Poma ona fundi wa mpira ndo yupo kwa ajili ya kusimamia, yani kashukuru jitu linalojua mpira ndo anasimamia hapa. Hapa niko na boss kubwa mwenyewe kabisa, Maisa Might. Au Maisa Olympic. Bana mambo vipi?
Safi, mambo vipi Jimmy Road?
Inakuwaje bana?
Salama kabisa.
Vua sasa, vua kofia roho pale.
Haya.
Mimi kwanza nilikuwa nataka nijue Tanzania kuna under 9, yani kuna mtu kuna hizi kuna under 9.
Sijajua kwa akademi nyingine, lakini si tunayo.
Mlifikiria nini mpaka mkaanza ku
Hii mchezo huu wa mpira tulianza 2021 wakati mtoto wangu mwenyewe Minhal na mtoto wangu wa kike Mahadia walikuwa wanatafuta academy za kucheza mpira. Sasa academy za nje walikuwa hawabelieve kuna nini development ya mpira, na tulianza na, kama sikosei, tulianza na wanawake. Baadaye nikaja kukutana na rafiki yangu wa zamani Kali Ongala. Kali Ongala nikakutana naye, mzungu, nikakutana naye nikamintroduce wife wangu, bana, tunaweza kupata mkocha maalum wa mtoto na kocha ana UEFA A au B, yeye anaweza kulead hiyo team.
mzungu
Tukaanza na watoto 10, 12 na Kali Ongala, na nakumbuka na Paulo naye alikuwepo kwenye uwanja wa Green Sports Park 2022 Januari 4. Leo tunavyozungumza ni Januari, ni March tarehe 28, tuna zaidi ya watoto 300 academy hii, zaidi ya watoto 300 wanaocheza kwenye academy hii. Na academy hii hasa ni anayomiliki au anayo maintain ni mke wangu Masuma Fazal. Mimi nipo nyuma yake kumpa sponsorship, na kuna rafiki zangu nipo nao kama Olympic Petroleum ni sponsor wangu mkubwa sana wa mwaka mzima. Ndio naona watoto hao wanacheza ni kwa ajili ya Olympic. Yeye anatupa fedha, tukienda Spain, tunaenda Chipukizi, tumeenda Dubai, ni kila kitu naona ni because of Olympic.
mpaka mnasafiri nje ya nchi
Yes, tunasafiri nje ya nchi. Last year tulienda Dubai Gulf Winter Club na tulitokea washindi wa tulienda na category watatu, tulitokea runners up, wengine waka quarter finals wakatoka. Na last year December tuliwachukua watoto 102 kwenda Chipukizi Arusha, na tulikuja under timu bora 8 tulitoka. Kuna timu zaidi ya 100 na kitu zilikuwa kwenye Chipukizi. Yeah, so unaona hard work hiyo tulivyokuwa hapa. Na hii Ramadhani Cup ni msimu wa tatu tuna host, tunafanya msimu wa tatu, lakini kila msimu tunajifunza, tunajirekebisha.
mnafanya hivi,
Ni kazi kubwa kuwalinda watoto. Watoto ni kama tuseme ni mali, ni watoto, lazima uwasii.
ni watoto.
Kuna watoto wengine wanafanya fujo, watoto wanakuwa na sisi tunatoka mbali. Kuna watoto wengine wanatoka Tegeta, Mwananyamala, wanakuja na mabasi, tunawaona na tupo nao. Ndio maana tunaona hapa kama mechi hizi kuna watoto, kuna West Boys, kuna Rocket Rangers, tumewalika kutoka nje ili kipaji yao wanatuonyesha na watoto wetu. Tungeweka ligi pamoja, yani internal league, watoto wetu wenyewe, watoto wetu wasingekujua mpira. So hapa kuna challenge wanapata na watoto wa nje. Otherwise miaka 2 iliyopita tulifanya internal ya team only, lakini this time tumewalika watoto kutoka Mwananyamala, Tegeta, academy zingine. Kuna Rocket Rangers, Kuna West Boys, kuna Kilimanjaro, kuna Mamu, ndio kama hivi kila category.
Mtoto amekasirika, mtoto kachezewa alafu kakasirika, hataki kucheza, hataki kucheza. Kawaida ya watoto. Wewe unafanyaje kwamba mpaka yule mtoto anarudi kwenye hali yake na kuendelea kucheza?
Kwanza uzuri kwamba watoto wanaongozwa na mtu ambaye amecheza mpira. Kwa hiyo zile behavior zote, jinsi ya kumuendo mtoto, inabidi ya calm down, aendelee kucheza na mpira, zote tunazijua. Kwa hiyo jinsi akikasirika, najua jinsi gani ya kumrudisha mchezoni mpaka akaendelea akacheza.
Tulianzisha hii academy kuwa na development ya watoto. Tulikuwa nataka watoto kutoka wadogo, tunaanza na under 3. Watoto wadogo under 3.
Anda ngapi?
Tuna watoto wa mwaka 2.5, baby class, baby footstep.
Wanachezaje hao watoto?
Wanacheza kwa dakika 45 kwa wiki mara moja. Tunawafundisha vitu madogo madogo kwenye michezo tu. Of course tunawafundisha vitu kama mpira ni nini, vitu ndogo ndogo tu. So the development ndo ilikuwa kitu ya kwanza. Kama development ni process, inakuwa kwa muda. And hii kitu ndo nilikuwa nataka nianzishe kwa watoto waanze na development kutoka umri mdogo, so waweze wakishakuwa wakuwe na ile development, wajue kuna vitu nyingi kwenye mpira kujifunza. Huwezi kuanza mpira kwa mwaka 15, 17 and then ushike vitu nyingi.
Huyu kacheza mpira yuko mkubwa. Na sisi Tanzania tulipokwama hapo unaposema wewe hapo kwamba haya under 3 wanafundishwa darasani, mimi nilikuwa siyajui, ndo najua sasa hivi hapa. Maana yake unafanya vitu vikubwa zaidi. Inabidi nchi ijifunze.
Alhamdulillah, tunashukuru tumepata watoto wengi walikuwa na interest yes, ya mpira pia. So of course tunachukua watoto wa aina wote wakikuwa na interest ya mpira. Sisi tunahitaji ni commitment na discipline, na of course support ya parents. Development inachukua muda, haikui, maana huwezi kuwa na development kwa mwezi moja au mwezi mbili. Kila siku unamwona mtoto anabadilika, na jinsi anabadilika ndio hiyo tunaita development yake. Ukiweza kumwona mtoto alikuwa kwenda under 11, tukishampromote kwenye under 13 kwenda kwenye under 15, baada kwenda under 17, utaona matokeo yake ni kubwa. Tumemfundisha vitu nyingi sasa, ball control, ball mastery, kuna vitu nyingi tu ameshashika kwenye brain memory yake. Sasa hii vitu unajua, na watoto wapo wanaweza kushika vitu kwa urahisi sana kutoka sisi wakubwa. Tunaweza, ndio maana tunaweka watoto shuleni wakikuwa wadogo, hatuwaweki wakishakuwa kubwa. So ndio hiyo kitu ndo nilikuwa najua sasa hivi alhamdulillah Tanzania pia inajitahidi, tunajitahidi kwenye mpira.
Yeah.
So of course kila mtu tukishikana mkono, tukifanya kazi pamoja, tutaenda mbali sana. Kwenye mwaka 10, tuseme mwaka 5, 10, tutakuwa mbali. Tumeshachukua mpira yetu mbali sana. Na hiyo kitu ndo mimi nataka nionyeshe, because tuna talent kubwa sana. Talent ipo.
Lakini
Mpira sio kujifunza tu mambo ya mpira. Mpira ni muda ya vitu nyingi. Unaweza kujifunza discipline, unaweza kuacha matabia mbaya, unaweza unakuwa na circle nzuri, so unatengeneza marafiki mazuri kwenye mpira pia. Na sisi tunakuwa na mentorship, tunawaangalia watoto, tunawamentor, tunapata watoto wa aina nyingi tu. Unaweza kumjua mtoto anakuja na shida zake, tunamkalisha, tunammentor, tunaangalia ana shida nini, labda nyumbani au wapi anakuwa anaishi. Alafu tuna mentor, tunakaa na wazazi, tunaongea hiyo vitu. So mpira sio hiyo tu tunafundisha kwenye field.
sio tu pale kama hao walikuwa wanafanya
Yes.
Sio kufunga magoli.
Yes.
nini. Na mna mtu wa psychology hapo?
Psychology means like sports psychology. Tunaweza tukae na mtoto, tunaweza kufanya mentorship.
Okay.
And then tunaweza kuwa na vitu nyingi. Baada hiyo tukishamjua mtoto ana changamoto hiyo, tunaweza kujua sasa tumemsaidia vipi. And na kama mpira ni dawa kubwa, kila mtoto ukimwangalia zaidi wanampenda mpira. So of course kwenye ile njia wanaweza kubadilika pia. So
Serikali unaiomba itoe msaada gani kwako? Nafikiri rais wetu ni mama na nafikiri atakuona na atakusikia hapo unaongea.
yes.
Mama, unamwambia nini? Unataka msaada gani kwa kuweza kujaribu maana mimi binafsi nimependa the way muongozo unavyoongoza. Lazima kuna changamoto za kuendelea na hii kazi.
Maana usije ukaishia njiani na tukashindwa kufika mbali. Unamwambiaje mama atakusikia hapa? Msaada gani unataka kwa serikali?
Kwanza of course nataka nimumpe hongera, anafanya kazi nzuri sana pia. Unajua akikuwa na mwanamke anatuendesha nchi yetu, na sisi pia tunapata kidogo nguvu kumfuatilia women empowerment. So kidogo nataka nimpe hongera. Ya pili, changamoto kidogo ni uwanja. Sisi uwanja kidogo ni shida kwetu. Of course tunayo uwanja kama hii ya Gymkhana ni nzuri. Tuna uwanja zingine JK, kuna uwanja labda ya zingine ndogo ndogo tunazo, but uwanja ni kitu muhimu. Tukikuwa na uwanja yetu tutapata msaada kubwa. So of course hii ni kitu kubwa, inshallah tukifanikiwa au tukipata na msaada kwa serikali tunawezekana tufanye kazi pamoja. And yes, tunaweza kuenda mbali, tunaweza kufikia mbali because Tanzania ina talent kubwa sana. It's just we don't have the, we have it now, but the way to go forward. And ndo hii kitu ndo tumeanzisha hii mpira.
How are you?
Good, good.
Mambo vipi?
Poa, poa.
Why you say you don't speak Swahili?
I don't know.
Yeah, you don't know Swahili?
Najua, najua.
Unajua Swahili?
Eh, najua.
Ehe. Namba ngapi unacheza? Namba ngapi unacheza?
Namba nacheza na 8 au 10.
Midfield.
Eh.
Yeah.
Nacheza midfield.
Kazi za midfield ana provide vitu gani?
Assist, alafu wana mpira inaenda kama wewe unachezaje mpira game. Una contain flow ya mpira. Watu wanapasia, unapasia, hata una goli unaweza kufunga, lakini assist many unafanya.
Unawaambia nini watoto kama wewe hawachezi mpira, wana play PlayStation, yani wako so lazy.
Upambane, ujikaze, unaweza kucheza. Unapambana, unajikaza, unacheza.
Kuna jezi, sisi tuna jezi mbili. Kama muone huyu mtoto wetu ni mtoto wa kike ana miaka 15, Delfina, anacheza na timu yetu under 15. So hii jezi aliyovaa hii ni away ya kucheza away kit.
Ndio.
Na lakini jezi zao za nyumbani hazina jina. Ili za training hazina jina.
Za training.
Hizi za mechi away kwenda jina zipo. Na kama unaona watoto wetu, na kama huyu sasa hivi umeona, naomba nionyeshe medal yako hii. Ina maana kapewa player of the match. Kila mchezaji anayocheza leo anapata, yani huyu kuna coordinator kakaa pale, kamchagua ni mchezaji bora wa leo wa kwa wanawake, so anapewa medal yake leo leo hii.
Ndio. Uweze kuambia watoto wa kike kama umri wenu ambao wamekaa tu nyumbani, sawa eh? Hawajishughulishi na michezo. Nataka kidogo muongee jambo lolote waweze kusikia.
Kwa majina naitwa Delfina. Mimi ngopo napenda kuwashawishi watu kwa sababu mpira ni kitu kizuri. Kwanza ni mojawapo ya mazoezi na burudisha watu. Alafu chingine mpira inamfanya mtu akicheza akili yake kidogo inakuwa sawa, anajijenga kiakili. Mpira kwa sababu sio kila mtu ndo anayependa mpira. Wengine hawapendi mpira. Kwa hiyo mimi ngopo napenda wazazi, japokuwa wengine hawapendi watoto wao wacheze mpira, wajaribu kuachia watoto wao wacheze mpira, maana mpira unaweza kufikisha mbali kutoka kimaisha. Sawa.
Man of the match, sio?
Yes.
Unacheza position gani? Usione aibu. Position gani unacheza?
Defender namba 5.
Sentafu. Ehe. Na wewe sema chochote kuhusu kuwa convince watu kujiunga. Wewe ilikuwa ni rahisi familia kukuruhusu kuja kucheza? Ilikuwa ni rahisi au na wewe ulipata tabu kidogo?
Hapana, na sisi wenyewe tulipata changamoto hivyo hivyo mpaka wazazi napo wakaelewa pia kwamba mpira tunakuja tunacheza, wanakataa pia, tunakuja tunacheza wanakataa. Baadaye walivyotuona tunakuja tunasapotiwa wakaelewa.
Wakaelewa kwamba sehemu mnayoenda ni salama,
Tunaenda ni salama. Kwa hiyo wasikate tamaa, mpira ni afya. Mpira pia ukicheza unaweza ukapata ajira.
una scholarship.
Mpira wapo ambao wanalipwa, wasiwakatishe watoto wao tamaa, wacheze.
Nashukuru sana.
Ya, katika tournament hii nashukuru Mungu nipo nao zaidi ya miaka 3 sasa hivi.
Tournament inaenda vizuri, kila mwaka tournament inazidi kubadilika, watu wanaongezeka na inazidi kutanuka. Kuna maendeleo makubwa na wakija kuwekeza hapa ni tofauti sana.
Alafu hata ufundishaji wao ni tofauti.
Makocha wako experience, makocha wapo weledi mkubwa sana. Hata sisi marefari tukifanya matukio yetu, male viongozi wanaambia kwamba refari kaamua, acha amue. Hakuna kumdisturb refa.
Watoto wana adabu.
Wana adabu na discipline na kwa hapana hata siku moja.
Hamna tukio la mtoto kumtemea mate mtoto mwenzake, hamna.
Discipline kubwa sana mpaka sisi marefari tunashangaa kwamba academy kwa nini mpaka leo bado ipo chini.
Watoto wana discipline hivi.
Vibaya mno.
Refa wa kike, refa wa kike. Refa wa kike. Unaitwa nani?
Aisha.
Aisha. Bi Aisha. Bi Aisha. Una muda gani kwenye hii academy kuweza uko nao pamoja muda gani?
Sina muda mrefu sana kwa sababu ni kama trip ya pili nakuja hapa kushiriki.
Trip ya pili. Lakini unaonaje? Yani binafsi unaonaje watoto the way jinsi wanavyo treatiwa hivyo, yani wewe unajisikiaje?
Kiufupi kwanza nimependa mazingira yake, yani watoto wanalindwa sana, yani wanajaliwa sana hususan katika henka, yani mtoto asije akapata injury, yani wapo makini kuangalia watoto.
Angalia walivyojihifadhi. Yani kwamba amevaa hijabu, amevaa skin tight, amevaa na socks. Yani katika mwili wake vinavyoonekana ni viganja peke yake. Maana yake ni sehemu salama kabisa. Sehemu salama kabisa. Hata mimi mwenyewe binafsi mtoto wangu nitamleta hapa kwamba mpaka wanajihifadhi. Bana, hongera sana, hongera sana. Bana, samani, unaitwa nani kwanza?
Zainab.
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 Okay. Haya, endelea. Say hi to Azam TV.
Hello, Azam.
Issue ya academy, yani under 15, under 9, under 17. Maana yake hasa ni nini? Ni kupata ushindi au yani nini maana yake? Ili labda kuna watu wanakuwa hawafahamu.
Ya watoto kwanza wanatakiwa wacheze, yani wafurahi.
Wenyewe kwa wenyewe kwa age yao.
Yes, wenyewe kwa wenyewe kwa age yao, kwa sababu watoto wapo kwa ajili they play for fun. Umeona, wao wanatakiwa wafurahi. Sasa masuala ya ushindi mpaka umri ukiwa umeenda sana, lakini hawa under 9, under 12 huku kushuka chini wako kwa ajili ya kufurahi na kuenjoy soka. Ndio maana tunawaacha wenyewe wacheze, wasiingilie, yani wasije watu wenye umri mkubwa wakaharibu ile ladha, kwa sababu ladha inakosekana wanapokuwa umri mkubwa sana.
Okay, how was the match?
It was nice.
How was the experience today?
It was good.
It was good. How was the play like? How was the game? What did you do today that made you the play of the match?
I think because I was defending.
Because you're defending.
Yeah.
So you defend, you are a greater defender.
Yeah.
Yeah, a great defender in making, yeah?
Upo comfortable mtoto wako akija, yani huna hata wasiwasi, yuko sehemu.
Sana sana, yani yuko sehemu nafuu kabisa, yani wana enjoy sana. What's your name?
What's your name?
Sahil. Sahil.
Said. You captain.
Ni captain wa Panda.
Yeah.
What's your team name?
Panda.
What's your team name?
Panda.
You like football?
Yeah.
Which number you play?
22.
Okay. Thanks, Sahil.
Okay.
Okay. Safi sana bwana, hongera bwana.
Sana sana. Asante sana, nashukuru sana.
Okay. Una mmoja tu.
Mmoja yupo wa kike.
Naye anacheza?
Ah, hajaanza academy bado, bado.
Hajaanza kucheza. Una mtoto yuko under ngapi? Kaja.
Under 9
Under 9. Yuko hapa.
yupo hapo, ni goalkeeper.
Nini kimekusudia? Yani nini kimekufanya mpaka mtoto umemleta kwenye academy?
Hapana, academy anacheza mwaka mingi sasa. Of course ame improve, tunaona kila mwaka akicheza kuna utofauti na anaboreka, so tumeona hii academy ndio inamfaa.
Kuna utofauti.
Kwa kweli tunamshukuru sana bosi wetu Mama Masuma kwa kuweza kutusaidia ni watoto wetu kwa gharama zote ambazo wanazokuwa hapa kwenye akademi na mpaka wanavyosafiri kwenda nje, kwa sababu sisi kama wazazi kwa kweli tunashukuru kwa sababu hamna tunachogharamia kwa sisi, unaona. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Nyinyi nasikia nyinyi ndio kila kitu. Yaani hawa bwana wakija hapa kila kitu kimekaa sawa.
Hiyo kweli ndio sisi ndio tunaandaa uwanja kila kitu, weka mabango kila kitu. Akikuta mzee, akija tu mzee ndio uwanja unakuwa safi tu hapo.
Kwa hiyo kocha hangaiki sijui kupanga nini.
Kocha hangaiki hapo.
Kocha hangaiki.
Naam.
Ndio kila kitu.
Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kiwanja kwanza kiko kwenye ubora wake, lakini pili michoro yote, kwa sababu wanaocheza hapa ni watoto, huwezi kuwawekea michoro sana watu wazima, kwamba kila kitu kimekaa vizuri kulingana na umri wa watoto, wanahitaji uwanja wa size gani.
Kumbe kuna tofauti wa uandaaji wa uwanja wa watoto na wakubwa.
Ndio, huwezi kuweka uwanja wa watoto wenye umri wa miaka 5 ukaweka sawa na watoto wenye umri wa miaka 12.
Okay. Okay. Michoro inakuwa tofauti kidogo.
Inakuwa tofauti tofauti.
Ndio najua leo.
Asante.
Hawa watu wamejipanga bana. Wewe mwenyewe mtoto wako yupo hapa kwenye academy?
Tuko sawa. Hayupo.
Kwa nini?
Kwa sababu wako mkoani. Lakini wangekuwepo Dar es Salaam hii, ningetamani sana wawepo hapa.
Sasa si uambie hawa wafungue na mkoani. Mkoa gani? Mkoa gani?
Usijali, nitaongea na mabosi wangu Mara.
Wako Mara.
Wako Mara ndio.
Okay.
Asante sana.
Basi sawa bana.
Shukrani, shukrani sana.
Bana, hii ni Ramadhani Cup Academy, Maisam Academy. Nafikiri mmepata hiyo.
Hii ni tenti ya IT. Chochote goli inayofungwa, nani kafungwa, wana update hapa. Ina mzazi, ina maana kakaa pale anaweza kaangalia nani kafunga goli na matokeo yalivyokuwa kwa tumia hii system ya IT.
Kwa kutumia hii system ya kisasa.
Yes, system ya kisasa. So ndio hao kuna watu watatu wa IT na wamevaa shati za IT wote umeona. So chochote hapa unapata ripoti pale pale.
Kwenye hii academy, hii tournament inayofanywa hapa, wapo wageni waalikwa kuweza kuwa convince kuja kucheza na mmoja kati ya mgeni mwalikwa niko naye hapa. Bana, wewe academy yako iko wapi?
Akademi yangu mimi kwa naitwa Juma Chasko.
Kwanza unaitwa nani? Juma Chasko. Academy iko wapi?
Mwananyamala.
Mwananyamala gani?
Mwananyamala A, karibu na hospitali.
Okay. Mimi ninachokitaka kitu kimoja. Mimi napenda sana kujua changamoto unazozipata ili uweze mtu akatoa japo hata msaada. Changamoto gani unaipata pale kwenye academy yako?
Changamoto nazipata, unajua mtu ukishafanya vizuri kuna watu wengine nao wanakuja na wanaleta vitu vyao, vingine wanaingiza katika kuniharibia. Lakini ninachoshukuru kweli niko na DBA mama, niko naye hivi mama Masuma. Amenikamata, amenieleza kitu cha mpira na kweli nakifanya kitu cha mpira na ananipa supporter yeye pamoja na mzee.
Okay.
Nashukuru sana, ametupa supporter nzuri kwenye mashindano. Kabla mashindano ana watoto wengi tena wangu anao wengine.
Kwa hiyo Mama Masuma oe.
Mama Suma oye,
Maisam oe.
Maisam oye. Kwa kweli wako vizuri sana kuhusu mpira.
Sasa sisi Watanzania tumerogwa.
Nashangaa
Sisi ni wazima kweli?
mpaka
Mbona sehemu yenye uafadhali hatuitaki, sisi tunaenda kwenye sehemu sasa ndio kwa support yao.
mimi naona kusapotiwa, yani inatakiwa wasapotiwe sana na serikali kwa mchango mkubwa wanaotoa kwa watoto. Ukiangalia under zinazocheza naanza under 9, 11, 13, 15 na 17.
Na haina kuchomeka hiyo.
Haina kuchomeka, tuko wote umri sawa. Na wote tumepiga picha kwenye mashindano, hakuna mtu wa kuingia sio kwa kumchomeka wala nini.
Na watoto wenyewe wana enjoy maana.
Wote wanaenjoy, wako vizuri kabisa.
Wiki hii nilikurushia uzururaji wa usiku kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya watu kufuturu na baada ya watu kwenda kuswali, Dar es Salaam watu ndio wanaishi hivi nilivyokuonyesha. Sawa eh? Ila wiki ijayo hii program itaendelea wiki ijayo kukuonyesha tena. Manake burudani imekuwa ndefu zaidi. Kwa hiyo manake mimi nitakuja, yani wiki hii si umekula hii burudani, wiki hii tumepata, umeangalia hivi. Stay tuned tena, kaa hapo hapo wiki ijayo namalizia tena hapa nilipoanzia hapo naendelea tena. Ili upate vitu vizuri zaidi na uweze kujifunza. Jamal Abbas Dodi, mzee wa usiku wa manane, Ramadhani Cup.